Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena Amarison Consultants Limited niko mbele yenu hapa kwa ajili ya kuwaelezeeni zaidi shughuli zetu tunazozifanya. Sisi tunashughulika zaidi na utafiti hususan katika tiba za mimea, na baada ya kutafiti na kugundua manufaa yaliyokuwemo katika mimea kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza manufaa mbalimbali ya mimea katika Qur'an, baada ya kugundua manufaa mbalimbali ya mimea katika Qur'an na matokeo katika matumizi ya binadamu anapotumia mimea hiyo, basi tunaingia kwenye kitu tunachokiita product development, ambapo hapo sasa tunabuni bidhaa kwa kufuata taratibu na sheria zote za nchi kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinapita katika vile njia ambazo zinahusika zaidi kwa ajili ya mtumiaji kuweza kutumia kitu ambacho ni salama salimini. Mbele yenu hapa siku ya leo nimekuja na habari njema sana. Hizi ni habari nzuri sana sana zenye kutia moyo na matumaini makubwa sana. Kama tunavyoelewa, watu wengi sana katika jamii yetu wamekuwa wakihangaika sana wakitafuta tiba usuluhisho, na wengi wamekuwa wakiteswa sana na kuumia katika nafsi zao kutokana na maradhi mbalimbali yanayowasumbua. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Qur'ani, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatan lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni matibabu na rehema kwa waumini, wala haiwazidishii madhalimu isipokuwa khasara. Hakika ndani ya Qur'ani kuna matibabu mengi sana. Ndani ya Qur'ani kuna kila aina ya tiba unaweza ukaipata kwa vile utakavyofanyia utafiti maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi matokeo nayo utayakuta. Ndugu zangu, leo hii habari njema niliyokuwa nayo mbele yenu ni kutokana na bidhaa ambayo ipo mbele yenu mnaiona, inaitwa Al Sanawati. Al Sanawati hii ni bidhaa maalum kwa matatizo ya vidonda vya tumbo. Bidhaa hii unapoitumia, kama ikiwa wewe ni mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo, basi vidonda vya tumbo vinamalizika na kupona moja kwa moja. Vidonda vya tumbo vimekuwa vikiwasumbua watu wengi sana kwa muda mwingi na kwa muda mrefu, na wengine wamekuwa wakihangaika kutafuta tiba kadha wa kadha katika jitihada zote. Amarison Consultants Limited tumefanya utafiti katika mimea na alhamdulillah tumekuja na bidhaa ambayo imewasaidia watu wengi sana na inaendelea kuwasaidia watu wengi sana wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo maarufu tunaita ulcers, ni ugonjwa ambao unawanyima raha watu wengi sana, unawasumbua watu wengi sana. Lakini mimi nasema kupitia Al-Sanawati ugonjwa huu utabaki kuwa ni historia. Kwa kila aliyeitumia dawa hii hakika ameona matokeo na faida zake. Vidonda vya tumbo tunaweza tukavigawa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tunazungumzia vidonda vya tumbo vinavyotokea katika eneo la umio. Eneo la umio tunaita esophageal ulcers. Hizi ni vidonda vya tumbo vinavyotokea katika eneo la umio. Na vidonda vingine tunazungumzia vile vile vidonda vya tumbo vinavyotokea katika tumbo kubwa. Na vidonda vingine vya tumbo tunazungumzia vidonda vya tumbo vinavyotokea katika utumbo mdogo. Hivi vyote ni vidonda vya tumbo. Kutokea kwake vidonda vya tumbo ziko sababu nyingi na sababu kadha wa kadha, lakini sababu kubwa ambazo zinazungumzwa sana na kueleza sana ni uwepo wa bakteria anaitwa Helicobacter pylori katika mwili wetu. Anapoingia katika tumbo la wanadamu, bakteria huyu Sawa, anapelekea saa nyingine kutema. Tunazungumzia tindikali ambayo inaweza ikapelekea kutandua ule utando uliokuwemo katika tumbo ambao unazuia tindikali inayozalishwa wakati wa umeng'enyaji wa chakula. Kawaida binadamu anapokula chakula anaingia katika hatua chakula kumeng'enywa. Chakula kinapomeng'enywa kunazalishwa acid inaitwa hydrochloric acid. Acid hii inapozalishwa katika tumbo la binadamu husaidia harakati nzima za umeng'enyaji wa chakula katika mwili wa binadamu. Hivyo basi, wakati mwingine utando unaoitwa mucus unaweza ukatanduka. Utando ule unapoweza kutanduka, acid hii inaweza ikaunguza katika baadhi ya maeneo ambayo utando umetanduka na kuweza kusababisha vidonda vya tumbo. Hali kadhalika bakteria inaitwa Helicobacter pylori, huyu naye vile vile anapoingia katika mwili wa binadamu hupelekea vile vile kuenda kusababisha vidonda vya tumbo katika mwili wa binadamu kutokana na tindikali ambayo anaizalisha na kuweza kusababisha vidonda vya tumbo katika mwili wa binadamu. Kwa mantiki hiyo, sababu zipo nyingi zinazoelezwa, mojawapo nyingine vile vile ikiwa ni matumizi ya dawa mbalimbali za kutuliza maumivu ambazo hupelekea mahala au fika mahali huenda kuathiri utando uliokuwemo tumboni na kusababisha majeraha katika vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vikikaa muda mrefu bila kutibiwa hupelekea madhara vile vile, ikiwemo pia kupelekea ugonjwa wa kensa. Hivyo basi, ndugu yangu, popote pale ulipo, hii ni habari njema sana ambayo sisi tumekuletea. Tumeutafiti ugonjwa wa vidonda vya tumbo, tumeuangalia ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Hivyo unavyoona viashiria vya vidonda vya tumbo, na ikiwa umepima na kuthibitika una tatizo la vidonda vya tumbo, basi moja kwa moja wasiliana nasi. Tunayo bidhaa ambayo itakusaidia wewe zaidi katika kutibu au kutatua changamoto ulizokuwa nazo la tatizo la vidonda vya tumbo. Bidhaa hiyo ni Al Sanawati. Al Sanawati hii ni bidhaa ambayo inapatikana katika ofisi zetu Magomeni, Mapipa, mtaa Magomeni na Dosi, Dar es Salaam, na vile vile kwa mtu ambaye yuko mikoani vile vile tunaweza tukamtumia. Ukihitaji bidhaa hii kwa matumizi pamoja na ushauri, basi moja kwa moja wasiliana nasi kwa simu namba 0752 444 667. Utaipata bidhaa hii popote pale ulipo na itakufikia. Hakika vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao unadhibitika, ni ugonjwa ambao unatibika. Usikae na mazoea na ukaishi na mazoea kwamba ugonjwa huu hautibiki, ugonjwa huu hauna dawa, nimehangaika, nimekata tamaa baada ya muda mrefu. Hapana, hivi vidonda vinatibika na tatizo likaisha moja kwa moja. Hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba. Haya ndiyo mafundisho tunaofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatufundisha kwamba kila ugonjwa una dawa yake na kila ugonjwa una tiba yake. Nikwambie, tiba ya vidonda vya tumbo ni Al-Sanawati. Ukitumia dawa asilia ya Al-Sanawati katika matumizi yaliyokuwa sahihi, basi moja kwa moja utaenda kuandika historia na kuachana kabisa na maumivu unayosikia sasa hivi ya tatizo la vidonda vya tumbo. Nikwambie ndugu yangu, hapo ulipo unaponitazama, ni kuwa vidonda vya tumbo vinatibika. Hivyo basi, kwa mahitaji zaidi ya Al-Sanawati tupigie simu namba 0752 444 667. Haina haja tena unapokuwa na tatizo kuangalia zaidi tatizo lile limetokeaje tokeaje. Tatizo linapojulikana kuwa limetokeaje tokeaje, tunaingia kwenye hatua ya pili ya kulitibu. Tayari tatizo unalo. Ikiwa una tatizo hili, basi sasa hivi ni wakati wako wa kutafuta matibabu. Na Al-Sanawati ni mujarabu kabisa kwa watu wanaoishi na matatizo ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vya aina zote vilivyoko katika mwili wa binadamu. Unapotumia Al-Sanawati moja kwa moja unaenda kulimaliza tatizo la vidonda vya tumbo. Nasisitiza tena, ikiwa unahitaji matibabu haya, ofisi zetu sisi ya Marison Consultants Limited zipo Magomeni Mapipa, mtaa wa Dosi na Magomeni. Na vile vile ukiwa unahitaji bidhaa hii, basi wasiliana nasi kwa simu namba 0752 444 667. Bidhaa hii utaweza kuipata na itamaliza tatizo lako la vidonda vya tumbo. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane wakati ujao.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.